Kutana na Phila Ndwandwe, shujaa aliyeuawa kikatili. Msimuliaji wako unaitwa Jimmy Godfrey. Na kama umebahatika kufahamu nchi nyingi za Afrika, katika nchi nyingi ambazo zilikuwa zikigombania uhuru, katika kila nchi kulikuwa kuna shujaa ama kuna mashujaa maalum, ambapo katika mashujaa hao wamewekewa minara ama kumbukumbu maalum kwa ajili ya kuweza kuenziwa wakiwa wanagombania uhuru. Ikiwepo nchi mojawapo ni Tanzania, kuna Uhuru wa Askari Monument ambao ni kumbukumbu ya mashujaa ambao waliweza kupigana vita kwa lengo la kuitetea nchi ya Tanzania mpaka leo hii ni nchi yenye amani na upendo. Mnamo mwaka 1960, serikali ya kikaburu ya Afrika ya Kusini ilifanya mauaji ya halaiki kwa raia wasio na hatia hata kidogo, waliokuwa wanaandamana kupinga udhalimu wa serikali hiyo ya watu weusi. Mauaji hayo maarufu zaidi kama Sharpeville Massacre yalitokea Machi 20 katika mji wa Sharpeville ambao leo unajulikana kama Gauteng. Baada ya mauaji hayo, chama cha ANC kiliamua kubadili mbinu ya mapambano kwa sababu njia zote za kudai haki kwa amani zilifeli. Njia ya mazungumzo, maandamano na migomo hazikufaa tena kwa kudai haki. Serikali ya kikaburu ilianza kuwazuia watu wasiseme, wasifanye mikutano ya kisiasa wala maandamano. Hakukuwa na uhuru wa vyombo vya habari wala uhuru wa maoni. Yeyote aliyetoa maoni yasiyofurahisha kuhusiana na serikali alishia gerezani ama kupotezwa. Waandamanaji wote walipigwa risasi na kufariki, wala serikali haikujali katika hilo. Kwa hiyo ANC wakaamua kubadili mbinu, wakaunda kikundi cha kupigana msituni kiitwacho Umkhonto wa Sizwe, yani MK, neno la Kizulu lililomaanisha mkuki wa taifa. Haraka sana serikali ya kikaburu ilitangaza kuwa kikundi hicho ni cha kigaidi, na ndipo ANC wakaamua kubadili mbinu, wakaunda kikundi cha kupigana msituni kiitwacho Umkhonto we Sizwe, yani MK kwa kifupi, na hili lilikuwa ni neno la Kizulu lililomaanisha mkuki wa taifa. Haraka sana serikali ya kikaburu ikatangaza kuwa kikundi hicho ni cha ugaidi na cha kupigwa marufuku. Serikali ikawakamata viongozi wa chama cha ANC ikiwemo Nelson Mandela na Walter Sisulu na kuwasokelea jela kwa tuhuma za kuanzisha kikundi cha kigaidi. Walikamatwa usiku wa tarehe 11 Julai mwaka 1961 huko Rivonia, na ilikuwa ni shambani kwa Mwisraeli mmoja aliyefahamika kwa jina la Arthur Goldreich aliyekuwa akiwafadhili chama cha ANC kwa siri. Goldreich naye alisukumwa ndani pamoja na wakina Nelson Mandela kutokana na kuweza kuwapa hifadhi na kuwapa himaya ya kuweza kuwalinda. Baada ya kukamatwa kwa Nelson Mandela, aliwaambia wafuasi wake wasikate tamaa, waendelee na mapambano. Aliweza kutumia maneno ya Kizulu Ngetheba ngoba kusasa, ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili ilimaanisha kesho kuna matumaini zaidi kuliko juzi au jana. Kwa lugha rahisi sana, kwa kusema kesho ni nzuri kuliko jana. Kikundi cha MK kiliendeleza mapigano dhidi ya serikali dhalimu ya makaburu. Mapigano hayo yalichukua muda mrefu sana, wakati Nelson Mandela akiweza kusota gerezani. Kikundi hicho chini ya uongozi wa Muzi Ngwenya kiliendeleza mapambano kikiweka ngome yake huko Swaziland, ambacho kilifahamika kama Kili Kruit, na kutreni vijana kwa ajili ya mapambano. Mmojawapo katika kundi hilo la Kili Kruit alikuwa ni mwanamke ambaye mwanadada huyo alifahamika kwa jina la Phila Ndwandwe. Alijiunga na MK mnamo mwaka 1985. Alikuwa ni miongoni mwa wanawake wachache waliokuwa wapiganaji katika kikundi hicho. Alishiriki kupigana vita vya msituni ili kuweza kuondoa utawala dhalimu wa kikaburu. Aliamini jukumu la ukombozi halikuwa ni la wanaume peke yao, bali ni la kila mtu, bali lilikuwa ni jukumu la kila mtu. Kwa bahati mbaya, mnamo mwaka 1988 Phila alikamatwa na askari wa kikaburu akiwa anamnyonyesha mwanaye huko msituni. Alipigwa na kuteswa sana, akilazimishwa atoe siri za kikundi cha MK, lakini aligoma. Kabla ya kukamatwa, Phila alikuwa askari shupavu sana ambaye licha ya kuwa na mtoto mchanga hakuweza kuacha kupigana vita. Alishika bunduki mkono mmoja huku mkono mwingine ukimnyonyesha mwanaye. Baada ya kushikiliwa mateka kwa siku kadhaa, serikali ya kikaburu ilitangaza kuwa ilimwachia huru na kwamba eti alikimbilia Tanzania. Kwa hiyo familia ya Phila iliamini binti yao yupo Tanzania, lakini ukweli ulikuwa ni kwamba alipata mateso makubwa na mateso makali sana akipigania uhai wake na uhai wa mwanaye huko nchini Swaziland. Askari katili wa kikaburu waliamuru mbwa wao waweze kumuua, Kisha wakamvua nguo zote na kumtandika mijeredi sehemu mbalimbali za mwili wake. Mmoja wa askari aliyemtesa Phila alikuja kukiri na kuomba msamaha mnamo mwaka 1994 kwenye tume ya ukweli wa maridhiano baada ya utawala wa kikaburu kuweza kuangushwa. Askari huyo alisema kuwa walimuweka Phila katika chumba cha mateso akiwa uchi wa mnyama kwa siku 10. Siku ya sita ilimbidi Phila ajitengenezee nguo ya ndani kwa kutumia mifuko ya plastiki iliyokuwa imezagaa kwenye chumba hicho. Walimuweka makaa ya moto na kumlazimisha ayakanyage, na kuna wakati walimtoboa misumari sehemu mbalimbali za mwili wake. Baada ya kumtoboa macho na hivyo akashindwa kuona tena Phila. Hata hivyo hakutoa siri za kikundi cha MK licha ya mateso hayo yote makali aliweza kuyapitia. Baada ya siku 10 za mateso makali ambayo yalimkabili, walimkata maziwa yake ili asiweze tena kumnyonyesha mwanae. Kisha wakamfunga mikono na miguu, waliweza kumpiga risasi ya kichwa yeye pamoja na mwanae na kuwazika kwenye kaburi la pamoja. Lakini baada ya Afrika ya Kusini kupata uhuru mnamo mwaka 1994, serikali ya ANC ama Black Majority iliandaa kumbukumbu ya mashujaa wake. Mmojawapo alikuwa ni Phila Ndwandwe, mwanamke shupavu ambaye damu yake ilimwagika kwa ukombozi wa taifa hilo. Rais Nelson Mandela aliiagiza serikali yake mabaki ya mwili wa Phila yafukuliwe huko Swaziland na kuletwa Afrika ya Kusini yaweze kuzikwa kiheshima. Na hatimaye tarehe 12 mwezi Machi mwaka 1997, serikali nzima ya Afrika ya Kusini iliungana katika ibada ya kuzika upya mabaki ya mwili wa Phila huko KwaZulu Natal kwenye shamba lililofahamika kwa jina la Eland Kop walikozikwa mashujaa wengine. Na hiyo ilikuwa ni moja kati ya historia ya Phila Ndwandwe, shujaa wa kipekee wa South Africa wa kike ambaye aliweza kupambana kupigania uhuru wa nchi yake. Shukrani sana, na huo ndo mwisho wa makala yetu. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na Twitter kwa jina letu moja la Zaleo TV. Lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena. Ni Zaleo TV.